Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Nabo oranyore chibesa chinyinge amatuko agenda naende chibore ase obogima obo. Nabo oratware naende mabibo ki onyore kobwatia ase obogima obo bore nayaye. Gwakirwe amagena, gwakwanirwe bobe ase obogima obo bore nayaye. Yaya tokwa moyo, eye nense egoeta namang'ana aye. Bareo aba batato kea omoyo ekero barutete omorero, morero omonene. Sadaraki, Mesaki na Abednego, abasomba bagasaba bakarangeria Omonene. Ekero barigereretie bakanyora bare bana, bakeboria ngai oyo igera arue engaki y'emechando. Tokuma Nyasaye bw'emeganda nare noare naye. Tokuma Nyasaye ore moyo noare naye. Rora omonto oria kabwatwa n'abahuri agakwa chingoma gatigwa bare ensemo. Omolawi agaeta agatuba amate ebebire chebimbwatia agaeta akagenda. Mokuani nere agaeta akaruta amate agateba ebirecha bimbwatia.
Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tena, karibu karibu sana ndani ya channel yetu ya Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii ama Prophecy Audio Visual. Aha, najua kwamba unajiuliza kwamba hawa akina mama ni akina nani, wanafanya nini na ni nini ambacho kimewaleta hapa. Sasa nimetoka nje na pasta, huyo ndio pasta wa chama, apate kutuambia kwamba hii ni chama gani na ni nini ambacho huwa wanafanya, na labda kuna akina mama ambao wako pale nje, hamna chama, haukutani na akina mama wengine, hamwendi nyumbani ukaona wazazi, hata kama uko labda uko mbali ama uko karibu, hakuna chama yoyote ambayo wewe mwenyewe umejiingiza. Na labda atatuambia kwamba umuhimu wa hii association yao ama chama hii ni gani, na tangu waanze ni nini ambacho wameweza kubenefit. Mama, karibu sana pastor wa kikundi.
Asante sana.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Melen Gesare Arori.
Yes. Gesare Arori. Nyumbani wapi?
Kwetu ni Suneka, lakini kwangu ni Nyamache.
Ni Nyamache. Na hapa tuko wapi?
Hapa tumekuja kutembelea rafiki wetu Winnie.
ambaye anaitwa Winnie Okay.
Stemba. Tumekuja kusalimia wazazi wao.
Okay.
Hii chama yetu ni chama tunatembeleana kama wamama.
Yes. Yes.
Tuko watu 15.
Yes.
Tunachanga pesa. Kama mzazi hana nyumba, tunaenda tunamjengea nyumba.
Yes. Wow.
Kama mzazi hana vitu fulani kama nguo, vitu vya nyumba, tunamnunulia.
Yes. Okay.
Hii grupu yetu ilianza kitambo. Na hakika tumejengea wamama wengi, wazazi wetu wamejengea wengi.
Yes.
Kila unaona vile mama yako alikuzaa, wazazi wako walikuzaa.
Yes.
Ni nini utawafanyia ili wafurahie?
Yes.
Tukaona ya kwamba lazima tuende tusalimie wazazi wetu.
Yes.
Chenye wako nayo tuwafanyie. Ili wakati watatuaje juu ya kwamba wanajua tulizaa watoto wetu.
Wow, that's good.
Yeah.
Inamaanisha kwamba wakati mmekuja hapa kwa kina Winnie, mshamjengea ama mnataka kumjengea ndio mmeletea pesa leo?
Tulimpatia pesa, ameshajengea mama yake.
Yes. Yes.
Sasa tumekuja kuona ya kwamba hii nyumba ukweli amejenga Ama amekula pesa.
ama hajajenga ama amekula pesa. Aha. Tuseme kwamba pesa ambayo mnatoa mpaka ijenge nyumba, it must be millions of money. Ama ni pesa ngapi?
Haikui pesa mingi, lakini tunatoa kila mtu 15,000.
Yes. 15,000.
Na wakati tunakuja vile tumekuja saa hii, tuko na sindikiza.
Yes.
Kuna mwingine anamletea 20,000, kuna mwingine 30, kuna mwingine 10, vile na uwezo wako.
Yes. Okay.
Sasa hizo pesa zote tukiweka jumla unapata tumepatia mtu 250,000, 300,000.
Yes.
Hiyo utapata umejengea mzazi wako.
Yes.
Mzazi amekaa mahali pazuri.
Okay. Oh, so mlishampatia Winnie, sasa leo mmekuja sindikiza.
Si, leo tumekuja kufurahia.
Na kukula na kuhakikisha kwamba nyumba iko. Okay. Kando na hii chama, mko na ingine ambayo mna contribute maybe monthly?
Kuna ingine tuko nayo inaitwa Sinus.
Yes.
Sinus tuko watu 11.
Aha.
Kila mmoja anatoa 20,000.
Yes.
Na sindikiza juu yenye mtu anakubali kukupatia.
Aha.
Na hiyo tunakutana mwezi wa the fourth week of the month.
Yes. Aha.
Ndio tunakutana, tunakaa mahali, tunapeana pesa.
Aha. Yes. Aha.
Hizo pesa tunaongezea biashara zetu.
Aha. Okay.
Sasa hiyo sio ya wazazi.
Aha.
Hiyo ni kuongezea wazazi wetu.
Ya kupandisha stock ya biashara.
Yaani stock yetu ya biashara.
Inamaanisha kwamba kila mwanamke ambaye yuko hapa ako na biashara ya kufanya, eh?
Kila mwanamke ako hapa ako na biashara, anahisi tu vizuri, biashara yake inaendelea kuendelea kwa sababu kila wakati tunaongeza biashara yetu kwa sababu ya kuongezeana pesa kidogo kidogo.
Ehe. Yes. Okay. Na mkikuja mnakuja na mabwana zenu ama mnakuja nyinyi peke yenu?
Hatujafika kwa mabwana. Tunataka sasa tukimaliza ndio tukuje kuonyesha hata mabwana zetu na wao waende kuungana mahali pengine ile na wao waanze vikundi kama hii.
Yes. Ehe. Mahali pengine labda Ah, sawa sawa. Sasa kuna kina mama pale huko nje ambao labda hawana chama. Ni nini ambacho unaweza ukawaambia? Chama inasaidia ama haisaidii?
Chama inasaidia sana. Na wamama chenye nitawaambia, si lazima muanzie pesa mingi.
Yes. Aha. Hapana.
Kukutana wamama watano, mama 10, muanzie hata shilingi 500 500.
Yes. Aha. Aha.
Mkikuwa 500, that is 10,000.
Aha. Aha.
Kama huna kitu kwa nyumba, mnaanza kununuliana vitu kwa nyumba.
Yes.
Mnaanza hata ng'ombe unanunua unawekewa hapo.
Aha.
Mkimaliza hiyo, utapata Mungu amewabariki, umeenda kiwango kingine.
Yeah. Amen.
Msilalie masikio.
Okay.
Anza hata yaani chama ya shilingi 100.
Shilingi 100.
Merry go round, merry go round, mnapata. Hata sisi tulianzia chini, lakini sasa tumeenda juu.
Ehe. Okay. Na kuna changamoto kwamba unakuta kwa akina mama wengine ni wajanja sana. Wao wamepatiwa pesa, wamejenga nyumba, alafu anajitoa kwenye chama. Anasema mimi sitaki sasa, imetosha. Kuna vile mnafanya, mko na askari ama kuna vile mnaandikiana kwamba una sign kwamba wewe utakupeleka polisi?
Tulipata changamoto wakati mmoja, lakini hii chama yetu vile tulianza, ni wamama wamejitolea.
Yes. Aha.
Hawajaona chochote kibaya.
Yes.
Kila ile tarehe tumeweka ni tarehe fulani, kila mama anatoa pesa zake.
Yes. Aha.
Ni wale wanajua ni nini tumefika Kenya hii.
Okay.
Wakati huu ni nini tunafaa kufanya.
So ni mnajiempower nyinyi kama wanawake.
Yeah.
Na kuna tuseme kama kiongozi mgombea uchaguzi wowote ile ambaye labda anawapa support.
Sijasikia?
Yaani nasema kwamba unakuta kwamba kina mama wakiwa kwenye kikundi wako labda na mtu ambaye labda ni mgombea uchaguzi ama ni politician fulani anawasupport, ama ni nyinyi mnajitegemea nyinyi peke yenu?
Ni sisi peke yetu, lakini tunahitaji.
Mnahitaji watu.
Tunahitaji watu watutembelee kama wamama.
Yes. Aha. Yes.
Tuko na wamama wengi ile tujue ni nini tutafanya.
Aha. Okay.
Kama ni kula tutawapigia mwenye atatufika karibu.
Mwenye atawafika karibu.
Tuko tayari mtufikie.
Aha. Sasa hivi mtu akiwa approach, mko na kura kama ngapi? Mko na ngapi kwenye kikundi chenu?
Saa hizi hii kuna 15 na kuna ingine kuna 11 na kuna ingine kuna 18 people.
Aha. Ehe. So mkiungana ni watu kama 50.
So 50.
So hizo ni kura 50 zimesimama zinapitisha mtu.
Yeah.
Sawa sawa. Na labda kuna mtu pale nje angependa kuwa join kwa sababu labda umemuuzia hii idea na ameona kama inampendeza sana. Kama kuna mtu kule nje ambaye anataka kujoin any of this group ambao mko nayo, labda sijui kama anaruhusiwa.
Yeah.
Ehe.
Tunataka wamama wainuke, wamama watoke chini, wainuke kila mmoja.
Yes. Ehe. Yes. Aha.
Hata ikiwa si hii tutawaingiza ama kuna wengine tutaingiza.
Ehe. Yes.
Mtakuja tuwape idea ya kuanza chama.
Aha.
Na kuna wengine tutaongeza waone uzuri na wao waende kufungua chama zingine.
Aha. Aha. Okay. Na kwa sasa labda unaweza patiana namba ya simu, lakini iwe ni ya kupiga tu, kwa sababu wapenzi wetu watazamaji, kuna wale ambao wanachukua simu alafu unakuta kwamba nakusumbua mpaka yale masaa, labda uko na familia, wataka kula, wataka kufanya kazi yako. Kuna wale mashabiki pia wanapenda tu kusumbua, lakini kuna yule mmoja labda yeye anasema kwamba mimi nataka nipige simu na nataka unijoin kwenye hiyo chama yenu, niko tayari kuendelea. Unaweza patiana simu, namba ya simu.
Ni sawa, nitapatiana, lakini msinipigie wakati wowote na usipige simu yenye si ya.
Yaani si maana si ya kazi, si ya chama.
Tunataka simu yenye Yeah.
Ukipiga tu sema mimi ni fulani nataka kuingia chama, hivyo hivyo tu. Sasa namba ya simu 07 26 623 523.
Namba yangu ni 07 26 623 523.
Okay, asante sana pastor wa kikundi, na sijui kama tunaweza pata Winnie aconfirm kwamba amejenga nyumba ama imekuwa propaganda tu.
Ni sawa.
Ako.
Ako.
Tuitie Winnie akuje. Basi mpenzi mtazamaji, tuko hapa kama jicho la Mkisii Endoro y'Omogusii kuhakikisha kwamba tunamulika yale yote ambayo yanaendelea hapa Kisii. Nia yetu ni kumulika maendeleo ya wanawake, yale ambayo yanaendelea Kisii na chochote ambacho kinaendelea katika maeneo ya Kisii tuweke peupe. Na kama uko pale wewe umelalia masikio na wanawake wengine wameungana, wamepiga hatua, wanaenda mbali. Sasa hivi nimekuletea chama, chama bonge, chama ya chama ya wanawake. Unaona tu hapo, umeona jinsi ambavyo wanaimbia wimbo wa Mwaniki kwamba Mungu atatuma Msamaria. Sasa mimi ndo Msamaria hapa, nimekuja pia uingie kwenye hii chama, labda huenda kikakusaidia. Na labda umejaribu kujengea mamako nyumba umeshindwa. Sasa hapa kuna chama ya wanawake ambao wameungana na wamesema mbele mbele kabisa, hakuna kurudi nyuma. Ukiwa kwamba uko tayari, ikiwa kwamba uko pale na unataka kuingia kwenye chama hichi, mimi nimekutafutia akina mama hawa, nimekupatia namba ya simu. Sasa ni wakati wako we mwenyewe kumpigia huyu, mwambie kwamba nataka uniingize hapo kwenye hiyo chama, alafu na mimi nije nikaendelea ama nikajengea mamangu nyumba. Nimemwona Winnie kutoka kwa umbali. Winnie, karibu sana. Karibu sana. Leo nasikia kwamba umeletewa bonge ama donge la pesa hapa.
Ni kweli.
Kwa majina yako ni?
Kwa majina yangu naitwa Winnifer Nyaboke Stemba.
Winnifer Stemba.
Nyaboke
Ehe, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Okay.
Hii chama yetu tulianza miaka 4 iliyopita.
4 years.
Tunachangia mzazi. Hii chama yetu tulikuja wamama 15 pamoja.
Yes.
Tunachanga pesa, tunakuja tunajenga, mkiona tumejengea mamangu nyumba.
Hii nyumba ni ya mama?
Hii nyumba ni ya mama.
Wow, that's
leo hivi. Sasa tukijenga tukimaliza, wamama wanakuja kuona ukweli ulijenga ama Yeah.
ulikula pesa.
Ndio maana leo wako hapa.
Okay.
Na tunaleta tuzawadi tudogo tu kwa kupea mama.
Nimeona blanketi, nimeona comforter.
Hujaona vitu, vitu ni mingi viko kwa hiyo nyumba.
Aha, basi tukimulika zaidi, labda huenda tukamuonyesha mpenzi wetu mtazamaji apate kuona. Tumefanya haya ama nimefanya haya, haikuwa kwamba tufanye, lakini kwa sababu nimeona kwamba hichi kitu ni kizuri, nimeamua kuuza kule nje kwa sababu kuna mama wako pale nje na labda hawana mahali ambapo wanaweza shiriki pia wapate kufanya maendeleo kama haya. Wale ambao wako pale nje tu na labda hawajapata mahali pa kuingia, mungependa kuwakaribisha?
Natumai atakuja tukimpea sheria zetu.
Yes, akifuata yes,
hizo sheria, tutamkaribisha. Na akijua kama yeye mwenyewe anajiamini.
Okay.
Sababu tunataka ukikuja hapa jiamini kwanza ndio uingie.
Okay.
Yeah.
Okay. Kujiamini ni kujiamini na mfuko, eh?
Ujiamini na mfuko na ujiamini ukipewa pesa Hautatoroka.
hautatoroka, eh? Okay.
Yeah.
Sawa sawa. I think nimekuambush kidogo na wewe ndio ulikuwa in charge ya kupanga chakula. Twende tukule kwanza, alafu mengine tutazungumza baadaye.
Nashukuru sana.
Asante, karibu. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo kwamba uko pale na wataka mahali pa kuingia, ingia hapa. Nataka nikupeleke ndani uone manguli, uone jinsi ambavyo kina mama wamejipanga. Na nilikuja kukuta kwamba kina mama wote, hakuna mtu hapa ambaye ni amekonda, nisiongee wanisikie. Hakuna mama yeyote ambaye amekonda, wote ni wanono. Sasa wewe mwenyewe kama uko pale stress free, umeshindwa kujenga, umeshindwa mahali pa kuingia, pa kuegemea, na labda wataka akina mama association kama hii, ingia hapa. Hapa ndiko ambako labda wewe mwenyewe utakuta kwamba baraka yako ipo, ama umeshirikiana na kina mama wengine na wewe umepiga hatua nyumbani, umejenga. Watu wakikuja nyumbani wasije wakakuta kwamba hamna nyumba, hamna nini. Sasa ingia hapa kwenye chama hii, alafu na wewe mwenyewe najua kwamba itakusaidia. Mimi naamini katika maendeleo na najua kwamba tukishirikiana kama Omogusii tutaweza kuendelea mbali. Nishakwambia kwamba, huwa nakwambia kwamba nyumba ya Omogusii ni kubwa sana, na mimi kama Omochukuru wa Abagusii niko hapa kuhakikisha kwamba ninayaleta yote yale ambayo yamefichika. Kwa sasa nakupeleka ndani upate kuona jinsi ambavyo kina mama wamejipanga, na nikimwambia kameramani wangu pale anaitwa Eriko Keroro, ndiye ambaye mpiga picha hapa. Eriko ama Eric Keroro ndo mpiga picha wangu. Wacha tukupeleke moja kwa moja mpaka ndani uone manguli jinsi ambavyo akina mama hawa wamejipanga.
Rora Omosamaria, Nyasaye agatoma Omosamaria gete enchera eria. Akamobogoria akamoira utamwa nyagitari, gakana epiri, omonto oyo akabwena. Namanyire Nyasaye oyo ngotoma are Omosamaria. Namanyire Nyasaye oyo ngotoma are Omosamaria. Nyasaye oyo ngotoma are Omosamaria. Namanyire Nyasaye oyo ngotoma are Omosamaria. Omonene bw'emeganda ngotoma are Omosamaria. Namanyire Nyasaye oyo Oyo nkobara okobua ne chinguru, mobui bw'esegi. Ngotomare, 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 Omosamari, ngotomare, ngotomare, Omosamari, ngotomare, ngotomare, Omosamari, ngotomare, ngotomare, Omosamari, ngotomare, ngotomare, Omosamari.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende buna eke ki'amatanga, mwarangeria omomura ore korokwa ng'a Dennis Onyamo. Obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe ebi bire power, nobira.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.